Naitwa Mubelwa Bandio toka Vijimambo na Kwanza Production. Moja kati ya mambo ambayo tunakutana nayo katika maisha yetu kila siku, hasa katika kupata taarifa za watu mbalimbali, ni ukosefu wa kumbukumbu, hasa za wale ambao wameweza kulitumikia taifa letu kwa uadilifu. Sisi tulipata fursa ya kipekee ya kuzungumza na mmoja kati ya viongozi waliotumikia vyema taifa letu, Balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nchi za Marekani na Mexico, lakini pia nchini Uarabuni, Mheshimiwa Mustapha Nyang'anyi alipata fursa ya kukaa nasi na kuzungumza mambo mbalimbali kuanzia maisha yake. Karibu katika sehemu hii ya kwanza ambayo ameelezea mengi tangu alipotoka mpaka hapo. Karibu.
Nilizaliwa tarehe 20 Oktoba 1942 kijiji cha Kisese Sauna, ndiko walikokuwa wazee wangu.
Na hicho kiko wapi kwa sisi ambao Kondoa, wilaya ya Kondoa.
Kiko Kondoa, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma.
Okay.
Ni kama maili 144 kutoka Dodoma, kaskazini unaelekea Arusha.
Unaelekea Arusha. Okay.
Baada ya hapo nikaendelea, lakini nikahama kutoka kwa wazazi wangu nikaenda kwa babu aliyemzaa mama, ndiko nilikoishi hasa maisha marefu. Naambiwa nilipelekwa huko na miezi 5.
Okay.
Na hii ilitokana na kuugua mama yangu mzazi na maziwa yake yakaharibika, ikalazimika lazima nitenganishwe na mama nisije nikamnyonya, alafu nikadhurika.
Na mama. Kapata.
Kwa hiyo nimelelewa na babu na bibi
Ilikuwa ni ndani ya Kondoa pia?
hapo hapo kijiji kimoja kitoka Kisese nikapelekwa kama kilomita 10, kijiji kinaitwa Bereko.
Hapo hapo kijiji hicho. Okay. Okay.
Hiki ni kijiji maarufu, kipo ndani ya barabara kubwa inatoka Dodoma kwenda Arusha. Bereko. Pale ndio nimekuwa mpaka nikaanza shule darasa la kwanza mwaka 51, 52 darasa la pili nikaenda, 55 nikamaliza darasa la 4. Wakati huo mtihani wa darasa la 4 ni wa nchi nzima,
Mtihani mmoja kwa nchi nzima.
Territorial Standard 4. Nikafanya mtihani, bahati tukafaulu, si wengi sana, wachache. Ukitoka hatua ya primary unakwenda middle school. Kwa hiyo toka hapo Bereko nikapelekwa Masange Middle School,
Nayo iko Kondoa.
wilaya ya Kondoa. Nikasoma pale darasa la 5 mpaka darasa la 8. Tukafanya mtihani wa darasa la 8, Territorial Standard 8 Examination,
Na huo ulikuwa ni mmoja nchi nzima.
nchi nzima. Na bahati nikafaulu, nikachaguliwa kwenda Mpwapwa Secondary School mkoani Dodoma, ni mashariki ya Dodoma, kama unakwenda Morogoro ndani kidogo. Kwa hiyo mwaka 60 nikaanza darasa la 9 Mpwapwa, 60, 61, 62, 63 tukafanya mtihani Cambridge School Certificate 12.
Hiyo ni darasa la 12, maana yake kipindi hicho ilikuwa inaitwa madarasa bado.
Naam, darasa la 12 sasa mnaita form 4.
Aha.
Tukafanya mtihani wakati huo unatungwa Uingereza, chuo cha Oxford, Cambridge University ndio inatunga mtihani ule unaleta.
Na hiyo darasa la 4 na darasa la 8 ilikuwa inatungwa Tanzania, ilikuwa inatungwa Tanzania.
Hiyo ilikuwa inatungwa Tanzania. Huu ulikuwa unatungwa Tanzania.
Na wakati huo miaka ya 50 kulikuwa kuna watu kutosha kutunga Tanzania, walikuwa wanatunga Tanzania na watu kutoka nje ya nchi. Waliokuwa wanatunga walikuwa ni Watanzania wenyewe au? Okay.
Watanzania walikuwepo walimu madhubuti.
Okay.
Wizara ya Elimu ilikuwa na walimu waliofundishwa vizuri, wengine walitoka Makerere na Mwalimu Nyerere, wachache wao, na wengine walikuwa wamesomea kwenye vyuo vya walimu. Kwa hiyo walikuwa wana manage mitihani hii vizuri tu. Tukafanya Cambridge School Certificate, tukamaliza Desemba 2, 1963.
Bahati nzuri wakati huo kulikuwa na utaratibu wa kitu kinaitwa pre-selection. Yaani kijana ambaye mwenendo wako wa darasani, tests, mitihani na nini ni mzuri kutokea form 1 mpaka hiyo form 4, ulikuwa haungojei matokeo ya Cambridge. Wanachaguliwa, wanateuliwa baadhi kwa performance yao, wanakwenda wanaanza form 5 kabla ya matokeo hayajaja. Mimi sikuwa mbaya katika masomo tangu form 1 mpaka hiyo form 4, lakini bahati mbaya sikupendekezwa kwenda form 5 katika pre-selection.
Katika ile ya pre-selection. Okay.
Pre-selection inaanza February. Shule sekondari tumemaliza Desemba, tunakaa Januari, February wanaanza wameteuliwa wanakwenda kuanza form
Na matokeo ya Cambridge yalikuwa yanakuja lini?
March.
March. Kwa hiyo hamna tofauti sana ya kusema kwamba wamechelewa.
Hamna tofauti sana, wakati mwingine mpaka Aprili. Sasa yanasaishiwa Uingereza. Basi hapo sijaelewa, na mpaka karibuni nimekuwa ninatafuta sababu ya mimi kutokuwa pre-selection, kwa sababu katika miaka yangu yote ile hakuna hata wakati mmoja nimekuwa zaidi ya mtu wa sita darasani.
Kutokuwepo katika pre-select. Na walikuwa wanachukua labda mtu wa kwanza mpaka wa tano, au walikuwa wanatumia utaratibu gani? Au walikuwa ni wastani tu, haijalishi huyu ni
Wamechukua wanafunzi pre-selected zaidi ya 20. Mimi nikaachwa. Sijui, labda nilikuwa mtundu, labda huwezi kujua, walimu wana siri zao.
Kwa hiyo kuna vigezo zaidi ya marks tu. Ingewezekana ungekosa kwa sababu tu ya kutokuwa na tabia ambazo.
Lakini nilikuwa mdogo, sina tatizo. Nilikuwa ni mwanaspoti kweli kweli. Nilikuwa nacheza mpira first 11 ya timu ya Mpwapwa Secondary, nilikuwa nacheza basketball, nilikuwa nacheza lawn tennis. Nacheza na walimu na wengine na wabiti. Sasa pengine na washinda, labda ndio ikawa sababu. Lakini nikaachwa. Sasa katika unapokaribia kufanya form 4 unapewa fomu ya kujaza nini ungependa kufanya. Na uteuzi wangu wa nafasi ya pili kama nikosa form 5 ilikuwa ni TBC ya wakati ule, sio hii. TBC ya wakati ule maana yake alafu ikarudi TBC.
Ilikuwa TBC alafu ikaja Radio Tanzania alafu ikarudi.
Wakati ule ilikuwa ni Tanganyika Broadcasting Corporation. Ndio nafasi yangu ya pili. Ya tatu niliandika railway.
Ulikuwa unajaza nafasi au ulikuwa unaandika tu kwamba
Unajaza pre-selection, yani katika unaambia pre-selection ungependa uende katika nafasi gani?
ya, lakini ulikuwa unasema kwamba nataka nikienda TBC niwe mtangazaji au mwandishi niwe.
Ndio, naam.
Okay.
Mtangazaji. Ya tatu railway. Railway nilikuwa nakogwa na wale makondakta. Maana tulikuwa tunasafiri kwa treni kutoka Dodoma mpaka kule na kutoka kule.
Kwa trend.
Sasa wale walinikosha sana kwa mbwembwe zake.
Kwa hiyo na ulijaza kwamba nataka niwe conductor.
Ya tatu nikataka kuingia kwenye railway. Basi sababu zilizofanya nikose form 5 sikuzielewa, lakini nikapata barua naitwa kwa nafasi yangu ya pili niliyochagua TBC.
Ambayo ilikuwa TBC. Na ulikuwa ni mwaka gani?
Desemba hiyo tumemaliza mtihani tarehe 2 Desemba 63.
Mwaka 63.
Kabla haijafika mwisho wa mwaka nikapigiwa, nikaletewa barua. Inafika wakati ule tulikuwa wanafunzi si wengi. Kwa hiyo kulikuwa na maafisa wilayani pale, DO, District Officer, na DEO, District Education Officer. Kwa hiyo kaletewa barua yangu, nikaletewa mpaka nyumbani, kijijini kabisa, niko nyumbani, nikaletewa barua kuisoma, nikafurahi, nikaambiwa wazee, barua hii ni kazi, ninatakiwa nikishapata barua hii nisichelewe, ni report haraka Dar es Salaam TBC. Sasa basi jitayarishe tu utaondoka.
Nikajitayarisha, nadhani niliondoka Desemba kabla ya Christmas, Desemba 18 hivi.
Na ulipopata barua kwenda TBC, ilikuwa ni kwenda TBC, kwenda mlikuwa mnakwenda wote alafu mfanyiwe mchujo ndio
Tumeteuliwa.
mmeteuliwa. Kwa hiyo ilikuwa nakwenda ni kazi hiyo.
Unafika pale. Sasa ukifika pale kuna interview. Ukifaulu kwa standard wanazotaka unaajiriwa.
Unaajiriwa. Na ukifeli
Ukifeli
unarudi unaenda kwenye
unatafuta mahali pengine.
swali. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanaachwa, kwa mfano kama wewe ambaye hukupata pre-selection ile, kuna ambao walikuwa wanarudi kupata baada ya mitihani kutoka Cambridge, matokeo yakija, kuna wengine walikuwa wanaongezewa, lakini pia kuna wengine ambao walikuwa wameshapelekwa, lakini matokeo yakirudi labda kwa sababu yoyote, wengine wanakuwa na fever examination ambao walikuwa wanaambiwa kwamba
Ndio. Najua haya yametokea, lakini mimi sikuwa na sababu ya kuyatafuta hayo, kwa sababu mambo yaliyotokea baadaye yalikuwa magumu kidogo.
huko okay.
Kwa hiyo Januari 10, 64 nikaenda TBC.
Mwaka 64
Kutana na wenzangu, tulikuwa wengi kama 25 hivi, tumechaguliwa kwenda TBC. Tukafanyiwa interview na mtaalamu kutoka BBC. Akatufanyia interview ya kuandika na kusoma. Kuandika Kiingereza na Kiswahili, kusoma Kiingereza na Kiswahili. Baada ya pale ilikuwa shughuli ya kutwa nzima. Mwisho kabisa jioni tukapata nafasi ya kuambiwa sasa. Katika watu kama 24, 25 tuliofanya interview, 14 tumechaguliwa.
mchaguliwa.
Kwa hiyo mimi na wenzangu wengine ambao tulikuwa watangazaji, mimi, Mshindo Mkeyenge, Abdul Ngarawa, Blandina Hiza na wengi wengi kama 14 wanaume, vijana wa kiume na wasichana. Tukaanza kazi kwa mafunzo, tunafundishwa kwenye studio ya mafunzo na mtaalamu huyu wa BBC. Tukapigwa kozi ngumu pale ya miezi kama mitatu hivi. Baada ya pale tukaanza kugawiwa vipindi sasa.
Mlikuwa mnarudishwa kwenye mikoa yenu wote mlikuwa mnakaa, wote mnakaa pale pale Dar es Salaam?
Wote tuko Dar es Salaam, wote ni makao makuu pale.
Wote mnakuwa. Okay.
Hakukuwa na watangazaji wa TBC nje kama hawa wanaoripoti sasa. Tuko wote centralized pale. Tukaenda nayo, mimi nikapangiwa vipindi vyangu nilivipenda. Moja ilikuwa kinaitwa Gazetini, na jingine kilikuwa inaitwa Jumuiya Habari za Wiki.
Okay.
Nilikuwa na mwenzangu mmoja anaitwa Alois Ngoso.
Alois Ngoso.
Na wenzangu wengine tunachanganya, unashirikiana na huyu lakini utangazaji wakati ule ulikuwa mgumu sana. Kipindi ukipewa kipindi unatayarisha hii kwenye tape kabla hakijatangazwa, kuna program officer, kuna director, wanakisikiliza kupata quality yake. Ukifanya ovyo
Kinawekwa kando.
unatakiwa urudie, kwa sababu muda wa kipindi ile upo na lazima kipindi kiwepo.
Unaanza upya. Lazima kiende. Na lazima kipindi kiende hewani.
Kwa hiyo
Kama umejiunga nasi, naitwa Mubelwa Bandio toka Kwanza Production na Viji Mambo, na kama ilivyo desturi mara zote huwa tunajiunga na watu mbalimbali kuzungumza mambo tofauti yanayohusu jamii yetu na wanajamii wetu ndani na nje ya nchi. Na hii leo tumepata fursa ya kipekee kuungana na Mheshimiwa Balozi Mustapha Nyang'anyi hapa Gaithersburg, na tumezungumza mengi kuanzia historia yake mpaka alipofikia mahala ambapo tunaunganisha hivi sasa katika fani nipendayo zaidi, utangazaji, katika shirika la utangazaji la Tanganyika enzi hizo, japokuwa inaitwa TBC hivyo hivyo kama sasa, lakini kipindi kile kikiwa ni Tanganyika Broadcasting Corporation pale jijini Dar es Salaam.
Broadcasting Corporation. Kama sasa
Na kuanzia hapo sasa maisha yalibadilika vipi? Kwa sababu tunatambua kwamba hujastaafu kama mtangazaji.
maisha yalibadilika sana, kwa sababu Ndio naanza kupata mshahara, kitu kinaitwa mshahara.
Okay.
Na hii ni mwaka wa 64. Si vibaya nikakueleza, haiwezi kuwa ni siri tena. Kijana sijaoa, napata mshahara wa kuanzia kazi 740.
Kwa mwaka 1964.
64.
Pesa ya kutosha.
EX2, yani executive 2, mshahara wake ni 740. Kwa sababu TBC ilikuwa porini, sasa ndio iko mjini katikati, lakini wakati ule ilikuwa Pugu hapa hapa, ilikuwa hapa hapa TBC ya Pugu Road hapo hapo.
Ilikuwa Pugu. Lakini palikuwa pajawa mji sasa.
Hakuna viwanda vyote vile vilikuwa hakuna. Kwa umbali ule hutegemewi utakwenda nyumbani wakati wa mchana ukale chakula alafu urudi. Kwa hiyo unapata shilingi 100 za nini?
Ya chakula, lunch.
Lunch shilingi 100. Zinakuwa jumla ngapi hizo?
800.
840. Na kwa umbali ule sasa vile vile usafiri haupo, kwa hiyo nategemewa utafanya utaratibu wa usafiri 100 ingine.
Kwa hiyo hawakuwa na mabasi, hakuwa na basi la TBC.
Hakukuwa na mabasi wakati ule bado.
Na shirika lenyewe halikuwa na basi.
Alikuwa na mabasi.
Kwa hiyo wakipata 100 nyingine ikiongezeka 900.
Zilikuwepo gari mchache za kuchukua kwa watu, kuwarudisha watu usiku wa manane station inapofungwa saa 4, saa 5, saa 6, na kutuchukua wale wanaokuja kuwahi kufungua station alfajiri saa 10, 11.
Lakini kwa ajili ya kuchukua hapa asubuhi
Kwa hiyo 100 nyingine ya transport 940.
940.
Sasa kumbuka nakaa kwa mjomba,
Hulipi kodi?
hakuna kodi.
Okay.
Bei haipo, ilikuwa haijaanza. Basi mjomba akaniambia, tulia, jenga maisha yako, twende benki nikakufungulia account uweke pesa zako.
Wakati huo kuna benki ngapi ambazo zilikuwa ziko maarufu? Najua sasa hivi kuna benki nyingi, lakini najua hazikuwa nyingi wakati huo. Zilikuwa ni benki za kizalendo, benki za nje.
Benki ambayo tulianza nayo ni Barclays ya Uingereza, ndio
Barclays. Si mpya kama wengi wanavyofikiri kwa hiyo.
hii ipo NBC ya sasa iliko Dar es Salaam, NBC ile ndio ilikuwa Barclays, makao makuu
NBC makao makuu au NBC pale ndio ipo Barclays.
Barclays, na ilitaifishwa mwaka 67.
Okay.
Hata hiyo NBC ni ya kutaifishwa sasa.
Okay. Napata na darasa la historia hapa. Kama umejiunga nasi, kama nilivyokuambia hapo awali, tuli naye ni Mheshimiwa Balozi Mustapha Nyang'anyi. Mengi ambayo tunajifunza kuhusiana na maisha yake binafsi, lakini pia hata historia ambayo kwa wengine yanaweza kuwa mapya, lakini inakuwa ni vema kama tunaweza kuyatunza kwa ajili ya vizazi vijavyo. Sasa maisha baada ya kuanza na mshahara.
Yakaanza yakanoga. Kwa hiyo February mshahara,
March
Machi mshahara, Aprili mshahara, Mei mshahara. Aprili inazuka kimbembe kingine.
cha.
Naletewa sasa SOS, natakiwa form 5 Old Moshi.
Na unaposema SOS kwa ndugu yangu na mimi ambaye asielewa
Yanakuja hati ya dharura kwamba kwa vyovyote vilivyo huyo Mustafa anatakiwa aende Old Moshi.
na umeshaanza kuonja mshahara.
Miezi 4.
Okay.
Na nisirudi sana nyuma, nilipata tabu sana kulipa ada ya form 1 mpaka form 4 secondary Mpwapwa. Kwa shida sana.
Na hapa elimu haikuwa bure kama ilikuwa na ada.
Ilikuwa hapo ina ada.
Okay.
Unakwenda kwa afisa elimu na afisa elimu wa wilaya na DO wamepewa jukumu la kufanya assessment ya utajiri wa baba yako, na baada ya pale wanapanga ada. Ilikuwa jumla 900, shilingi 960. Nyinyi wazazi, wewe mwanafunzi unasoma utalipa ngapi, na halmashauri council italipa ngapi? Kwa mimi nikapangiwa nilipe 60, shilingi 60 tu
Hiyo ni form 1 mpaka form 4.
kila mwaka. Halmashauri yangu Kondoa District Council inatakiwa Ipeleke kwa headmaster Mpwapwa Secondary 900.
Unapata 60 naweka, unaweka 900 hapo unapata umekamilisha 960 kwa ajili ya
Hizo 60 kuzipata ilikuwa ngoma. Nimefanya kazi ngumu nyingi za kutafuta hiyo 60, including kazi ya kufagia Dodoma manispaa, town council ile. Alikuweko mzee mmoja anaitwa Manoga, akanisaidia kunipa ajira ya kuwa karani wa kuandika wafagiaji wa mji.
Kwa ajili ya kuisaka 60.
Mshahara shilingi 30 mwezi mzima 30. Kwa hiyo nikipata 30 nalipa nusu mwaka, nakuja kufanya kazi tena 30 nyingine malizia.
Na ulikuwa unafanya wakati wa likizo?
Naam.
Okay.
Sasa napata hela zangu 910 bila kupunguzwa hata senti. Naambiwa nirudi shule form 5.
Baada ya kupokea sasa uende ukalipe.
Nikamwambia huyo aliyeleta hiyo habari kwamba imetosha, elimu ndio nasi imeniwezesha nafanya kazi, natosha. Ikaja tishio sasa.
Maana ulisema ilikuwa ni SOS kwamba iwe isiwe huyu mtu awe. Kwa ilikuwa ni amri.
Ikaja amri sasa kwamba kama hataki kuja shule na hapo hapo TBC aondoke.
Na kazi.
Mwezi Mei huo, mwezi wa 5 huo nataka kwenda, nilikushafanya kazi nzuri na ni mtangazaji mwenye impact kwa Watanzania, kwa Watanganyika wakati ule.
Tanganyika.
Vipindi vyangu vilikuwa vinafanya watu wasimame wasikilize.
Lakini bado amri inasema
Amri niende. Management ya TBC ikasimama kidete kusema hatuwezi kumwachisha kazi.
na ile amri ilikuwa inatoka wizarani, ilikuwa inatoka wapi?
Imetoka serikalini, Wizara ya Elimu.
Inatoka serikalini pia. Okay, na TBC bado ni iko chini ya serikali.
Sasa TBC iko chini ya serikali kwa Waziri Mkuu Mzee Kawawa. Amri hii inatoka Wizara ya Elimu. Chief Secretary, Chief Education Officer. Sitaki kutaja majina. Akaja mpaka TBC kukutana na Director General wa TBC Miki Mdoe, Mikidadi, Mikidadi, lakini anaitwa Miki Mdoe. Wakazungumza, nikaitwa kwenye tripartite, Miki Mdoe, Chief Medical Officer na mimi.
Mheshimiwa
Nikaambia nitakwenda Old Moshi nikieleza kwa nini sikuwa pre-selected. Mimi nilikuwa hata siku moja nafasi yangu ni kati ya 1, 3, 5, zaidi ya 6 siku. Kwa nini sikuwa pre-selected? Mnanipeleka nimechelewa miezi 4 sijasoma ili ni fail form 6 mwakani. Siendi. Nitajisomea mwenyewe baadaye. Kama mnaniachia kazi, mniachieni kazi, lakini siko tayari. Na kama akili yangu na moyo wangu hauko tayari kusoma, mnapoteza muda kunipeleka shule.
hautasoma.
Kwanza sitakwenda. Yaani tukakubaliana kwamba basi waniache.
Kwa ikakubaliwa sasa kwamba uendelee na kazi.
Niendelee na kazi yangu. Na wakati huo nafanya kazi kweli kweli. Nikipata bulletin naisoma vizuri sana. Nikipata ya Kiingereza safi. Nikienda kwenye cover interview Ikulu wapi naleta product safi. Basi tukaendelea, nikaendelea 64 muungano unakuja.
Muungano umeingia.
Tukashughulika nao vile vile. Nikurudishe nyuma hapa, mapinduzi ya Zanzibar. Yani 64 hiyo hiyo Januari 10, 11 kwa 12.
Ndio ile hivyo mwaka 64.
Bado ndio bado tupo kwenye mafunzo TBC hapa. Kwa hatukuwa na role yoyote, tulikuwa tunatazama na kusikiliza na nini. Baadaye tulipokomaa nikapata assignment ya kwenda Zanzibar kumkava Mzee Karume katika hotuba zake alipokuwa anazunguka kwenye vijiji.
Baada ya mapinduzi.
Baada ya mapinduzi.
Okay. Kwa hiyo hii sasa ni kama ziara za mwanzo anazokuwa anazifanya sasa kama Zanzibar huru baada ya mapinduzi ndio.
Januari 15, 65, Karume, mimi, Azizi na
Okay.
kwa nilikuwa nasema nifanya kazi ya uhakika, nikawa naaminiwa assignment ngumu ngumu napelekwa, na nikafanya kazi kwa muda mrefu kidogo. Nikaingia kwenye kipindi ambacho kilini expose external service. External service ikanileta karibu na wapigania uhuru sasa. Maana walikuwa wanatangazia nchi zao, Msumbiji, Angola, Namibia, Zimbabwe, wapi wote hao. Kwa hiyo nikaanza kushirikiana na watangazaji waliokuwa wanaendesha vipindi hivi vya external
Kwa hiyo external service unapoizungumzia hapa ilikuwa inamaanisha kwamba ilikuwa ni idhaa ambayo zaidi ilikuwa imejikita maalum.
maalum kwa vyama vya ukombozi kusini mwa Afrika.
Kwa hiyo tunazungumzia Frelimo na wengine wote ndio walikuwa watangazaji, walikuwa ni Watanzania au walikuwa ni watangazaji wa kwao?
Na wote hao, wote hao watangazaji wao wenyewe.
Walikuwa wameweka kambi pale Tanzania na kwa
Naam, Chisano alikuwa Dar es Salaam anaendesha mambo, alikuwepo Thabo Mbeki, alikuwa ndio anaendesha hapa Thabo Mbeki. Sam Nujoma alikuwa anaendesha mwenyewe wa Namibia na wengine.
Namibia.
Kwa kweli tuliendesha vipindi ni sensitive sana, sababu ilikuwa ni wakati huo hawa makaburu wanawatafuta sana hawa jamaa. Kwa hiyo ilikuwa tunakwenda hata recording zao zilikuwa lazima tunakuwa waangalifu sana. 65 ile katikati pale ndio nikapewa assignment hiyo ku coordinate external service ya ambaye ni ya wapigania uhuru. Tukaendelea, baadaye nikahamishwa kwenye idara hiyo, nikarudi kwenye OB Outside Broadcasts, kukiwa na function, shughuli moja nzuri nje, unapelekwa kutangaza nje, stadium, wapi wapi, ndani ya nchi, Zanzibar, wapi, pelekwa kutangaza matukio yanayo.
Nje kwa maana ya nje ya okay, bado ndani ya nchi lakini matukio
Mwisho wa mwaka 65 ikatokea watangazaji wa TBC waliokuwa nje wanarudi, wakarudi nje ya nchi
walikuwa nje na walikuwa wamekwenda nje ya nchi
kufanya kazi, wanatangaza idhaa ya Kiswahili, BBC, Radio Ghana, Deutsche Welle. Kwa hiyo likaja ombi tuchaguliwe vijana wawili wa kwenda BBC kumreplace marehemu David Wakati na mtu mwingine. Tukafanya interview, mtu wa BBC amekuja. Interview ilikuwa ngumu, lakini tukafanya. Bahati nzuri tukachaguliwa watu hawa wawili.
wawili.
Mimi nianze kwenda, afuate rafiki yangu ambaye tulikuwa naye Mpwapwa vile, Mshindo Mkenge.
Shida mkubwa.
Miezi 6 baadaye afuate yeye. Mwishoni mwa mwaka 65 aliyetufanyia interview kaenda Uingereza akatuandikia matokeo ya interview na kwamba tumekuwa selected. Mwanzoni mwa mwaka 66 sasa Kama Machi tunapata barua ya kutukatalia kwenda kule kufanya ni kwenye mafunzo na kufanya kazi. Yaani miaka 3 ya kufanya kufundishwa utangazaji barabara kitaalamu sawa sawa, na wakati huo huo unafanya kazi, practical training hasa. Machi barua ikaandikwa, mimi nikapata barua na Mshindo akapata barua. Tukauliza vipi? Selection imefanywa na BBC. Barua ya kutuambia hatuendi inatoka kwenu nyinyi. Vipi?
Tu hii kutoka BBC. Nimepata majibu kutoka BBC lakini bado umetoka katika mamlaka za ndani pale pale.
Nasema tuna shughuli nyingi hapa muhimu, hatuwezi kuachia nyinyi watangazaji wetu mashuhuri sana. Alhamdulillah. Ana uzuri wa kazi yetu unafanya tunyimwe nafasi ya kwenda kwenye masomo. Nikamwambia asante sana. Pigo hilo lilikuwa kubwa kwangu. Kwa sababu kumbuka nimekataa form 5
Kwa ajili ya kazi.
Kazi ile ya kazi. Napata mafunzo kwenye kazi na nyimwa bila maelezo. Kisingizio tu kuna kazi nyingi sana. Liliniudhi, nikaamua kuondoka TBC.
Mwaka 1966.
966 March. Na sikuondoka vizuri kwa sababu niliondoka, niliamua tu siku hiyo nikaenda pap kwa waziri wa habari marehemu Hasnu Makame wakati huo. Nikamweleza akaelewa. Mimi mfanyakazi wa TBC, nikipata elimu nikawa na ujuzi zaidi tarudi kufanya kazi TBC. TBC wananyima nafasi ya kujiendeleza. Kwa nini? Hakukuwa na maelezo kwa sababu, kwa hiyo kwa kweli hapo nilikwenda straight ofisini kwa waziri, nikamwambia waziri, na kuomba tafadhali nihamishe, nihame TBC nije hapa makao makuu ya Wizara ya Habari, ili ikiwezekana unipatie nafasi niende
Nikaendelea na kazi na mafunzo.
nikaendelee na masomo. Makame Hasnu marehemu akakubali, akasema, akawaita viongozi wawili wa TBC, Miki Mdoe na wakati huo director wa administration alikuwa anaitwa Paul Sozigwa.
TBC.
Basi walipokuja wakauliza maswali na waziri, majibu ya kuridhisha hakuna. Akasema basi Mustafa anahamia hapa makao makuu. Basi decision waziri kafanya. Kwa hiyo March ile, March nikaanza kuripoti makao makuu. Bahati nzuri March ile ile Wizara ya Habari imepata ombi kutoka Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje kwamba Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje inaanzisha idara ya habari, press section ya Foreign Affairs, na mimi naingia pale. Kwa wiki moja, wiki ya pili nikaambia Foreign Affairs, nikaenda Wizara ya Nje.
Hamia kule.
Basi nimekaa Foreign Affairs, lakini nilivyokuwa na vipindi vyangu TBC, pamoja na kuacha kazi, nimeendelea kuwafanyia kazi TBC kwa maombi yao walioniomba mpaka mwaka 68.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya kazi TBC part time.
Part time.
Bado ukiendelea na vipindi vile vile ambavyo ulikuwa unafanya mwanzo.
Taarifa ya habari nasoma taarifa 4. Saa 1 usiku ya Kiingereza, saa 2 usiku ya Kiswahili, saa 3 ya Kiingereza, saa 4 usiku ya Kiswahili. Kwa hiyo nikawa nafanya part time. Mwaka 68 wakasema basi sasa. Nikamwambia asante, na mimi pesa nimepata alhamdulillah. Kila bulletin ni shilingi 60. 60 mara 4 240.
Kwa hiyo ukienda kwa siku una 240.
Naam.
Kwa miaka hiyo
Nzuri.
ikaniwezesha kufanya mambo mazuri tu, nikanunua nyumba National Housing. Zilikuwa rahisi, 7,000, nyumba ya vyumba 12 ilikuwa 12,000 na mia ngapi sijui. Nyumba ya kawaida hii ya vyumba vitatu ilikuwa 7,700. Nikanunua hiyo. Basi tukaendelea. Foreign Affairs nimefanya kazi, nikawa mhariri wa gazeti la Foreign Affairs Bulletin, linatoka kila miezi mitatu.
Nani alikuwa msomaji mkuu? Ilikuwa inasambazwa kwa wananchi au ilikuwa ni kwa ajili ya watu kwenye balozi? Ilikuwa ni
Balozi za ndani, za balozi za nchi mbalimbali waliokuwa wanataka, na balozi zetu nje, na kwa jumla wizara ya serikali kutaka kujua mambo yanavyoendelea. Nikaendelea nalo 69 nimehamishwa tena, nikapelekwa press section Ikulu. Hapa kuna mtego kidogo, nitaueleza mtego uliokuwa hapo. Kule mwaka 65 walioshiriki kuninyima nafasi ya kwenda Uingereza ni Director General Miki Mdoe na Paulo Sozigwa, director wa utawala, director wa administration kule TBC.
Tunapozungumzia kule tunamaanisha TBC. Okay.
Na hamisho kupelekwa Ikulu kuwa deputy press secretary, makamu mwandishi wa habari wa rais. Press secretary ni Paul Sozigwa. Nikashukuru, nikafurahi, nimefika kwa sababu mimi nitafanya kazi. Haya mambo mengine
Yatajifix huko.
yatajifix huko huko. Kufanya kazi Ikulu mimi mpaka kuteuliwa kufika hapo ni kwamba nadhani nimeaminiwa naweza kufanya hii kazi. Naifanya kazi 69 ile, lakini hapa sina furaha kwa sababu mtu aliyenitendea vibaya miaka hiyo ndio bosi wangu.
Lakini wakati huo haukuwa na jambo ambalo unasema kwamba amenitendea vibaya sasa. Bado tu ni kwamba
Nakumbuka yale kwa sababu nakumbuka.
yale yaliyopita yale. Okay. Hayakuwa ndwele, si ndwele yale, bado yaliendelea kuwepo moyoni.
Anyway, kwa hiyo ukaa kwa raha Ikulu 69 mpaka 70. Nikaenda live nyumbani, kufika nikakuta ka development kazuri hivi. Majimbo mawili ya Kondoa yalikuwa yamekaa kaskazini kusini, yamebadilishwa yamekuwa mashariki magharibi.
Mashariki magharibi ndivyo ambavyo yako mpaka sasa.
Hapana, yalikuja kurudi tena.
Yamebadilika.
Sasa ni wilaya kabisa. Yakawa magharibi mashariki. Katika kugawa majimbo yale kuwa magharibi mashariki, wabunge wawili waliokuwapo wakajikuta wote wako jimbo moja la mashariki.
Kwenye jimbo moja.
Hili likawa tupu. Sasa nimpate kukaa Foreign Affairs, nimpate ka exposure hivi.
Exposure kidogo.
Kamvizia mwenyekiti wangu wa wilaya wa tano wakati huo, Mzee Isa Delo, kamuuliza, vipi bwana, kuna jimbo halina mtu hapa. Akaniuliza, unataka? Nikamwambia naam, njoo. Straight, ana njoo bwana, nafasi ndio hii. Nikamwambia asante, nashukuru. Basi nikarudi Dar es Salaam. Hiyo ni 69.
69.
70 uchaguzi unakuja sasa.
Na hapo ndio mwisho wa sehemu yetu ya kwanza mazungumzo na Mheshimiwa Balozi Mustapha Nyang'anyi. Sehemu ya pili amezungumza mambo mengi ambayo na hakika yatakuwa na manufaa kwako. Usikose.